Ni lango la baraka kwa eneo ambalo umepewa dhamana na Mungu kutoa uongozi na kuwaletea maendeleo watu wake ili kutimiza kusudio la Mungu kwetu sisi binadamu. Do, imebaki dakika moja. Haya. Halo, naongea na nani? Unapiga simu kutoka wapi? Wewe ni mpiga simu wa mwisho, mfuatiliaji wa shule ya uongozi kwa dakika moja, karibu kusema.
Naitwa Lisa, natoka Dar es Salaam.
Ah, nimefurahi sana finally tumepata mdada. Karibu sana Lisa.
Kwa nimefurahi sana, nilikuwa nasikiliza sijasikia mdada. And this is my first time kusikiliza kipindi chako na nimefurahi kuwa mdada pekee.
Asante sana.
Wow, unafanya kazi nzuri Polepole and actually inspired na unachokifanya.
Nakushukuru sana.
Ya, lakini nilikuwa na swali.
Tafadhali uliza Lisa.
Kwa nini ukuanza kufanya hiki 5 years back, yani miaka 5 iliyopita? 'Cause naona matatizo tulionayo sisi kwenye uongozi, kwenye siasa ni result za mlioyafanya huko nyuma. Nahisi kama hiki kipindi ungeanza miaka 5 kama ulivyokuwa Polepole wa kwenye katiba mpya, ungekuwa mbali sana.
Ni
Lakini the way ulivyobadilika sasa hivi sema unakuwa Polepole ile wa zamani. Yeah, is it the right time sasa hivi au wewe unaonaje?
Moja, kwanza mimi nashukuru na nimefurahi sana Lisa, umepata nafasi ya kupiga simu na uka get through. Nakushukuru sana. Mbili, unajua kitu kimoja huwa natoa changamoto hata si niseme kwa wanahabari au watafiti, Humphrey Polepole hajawahi kubadilika.
Ndio. Ndio. Kweli.
Amekuwa hivyo toka siku ameanza kushughulika na kazi za umma ngazi ya kitaifa. Na mimi natoa challenge, natoa changamoto kwa watafiti au wanahabari, watu wana kazi ya kuhabarisha umma, wafuatilie. Siku hizi ni rahisi sana kumgundua mtu kama alikuwa amebadilika au la.
Ndio.
Kwa mfano mimi nina Facebook yangu, tangu nimeanza kuingia Facebook na post mawazo yangu tangu mwanzo hata leo, au nina Instagram yangu tangu mwanzo hata leo, au nina Twitter yangu tangu mwanzo hata leo, na mawazo yangu mle ndani, au kuna YouTube yangu nimeanza kupost toka 2010, 11 mpaka leo.
Kweli.
Mtu akipitia akafanya analysis atagundua ya kwamba Polepole ni yule yule, amesimamia misingi ile ile, sema amekuwa kutoka taasisi moja kwenda nyingine mpaka leo.
Lakini kuna muda ulisema hatukuhitaji tena katiba mpya.
Hapana, baadhi ya watu hawakuelewa. Kwa mfano leo nikisema hili jambo nimekuwa nalikwepa sana. Juzi nilifundisha pahala vijana viongozi na niliwaambia mchakato wa katiba ni kama mgonjwa ambaye amewekewa dawa ya usingizi.
Ndio. Ndio.
Na mimi nikiwa kwenye chumba cha usimamizi wa wagonjwa, sishauri tumwamshe mgonjwa, kwa sababu huko nje ndugu zake wanataka kupigana, wako wanaotaka kuuza nyumba, wako wanaotaka kugawana magari, wako wanaotaka amke watamke wao ndo warithi. Kwa hiyo ni vizuri mgonjwa akaendelea kulala mpaka hali itakapotulia kwamba sasa tuko sawa kuandika katiba mpya.
Ndio.
Na ukimwamsha mgonjwa sasa, wako watu watataka afe ghafla ili wafanye dhulma. Ukimwamsha mgonjwa sasa, wako watu watatumia fursa hiyo kusema uongo dhidi ya wengine. Na ukiwatazama baadhi ya wanafamilia wanaopiga kelele kutaka katiba, hawana uhalali wa kudai katiba. Katiba ni kitu kitakatifu sana na kinatakiwa kipewe nafasi ya kipekee. Na kwa mtizamo wangu mimi, nikitizama mazingira ya sasa hivi, sidhani kama ni wakati mwafaka kwa kuiandika, kwa sababu kila anayezungumza saizi ana maslahi ndani yake.
Ndio. Kweli.
Na mimi nilipewa heshima kubwa ya kuwa sehemu ya walioandika mchakato ule na kukusanya maoni kwa wananchi. Nina wivu mkubwa mno na mchakato huo. Kama msimamizi wa ICU nasema mgonjwa aendelee kupata dawa ya usingizi tukiweka mazingira sawa. Lakini kitaalamu katiba huwa inaandikwa na rais anayeondoka.
Sasa naomba niulize tena.
Ndio.
Tulikotoka na tuliko sasa hivi, unahisi tumepiga progress? Unahisi kuna kitu kimerudi nyuma? Yaani tulipokuwa serikali ilikuwa tunaelekea right path nini, tunaelekea njia sahihi, au sasa? Maana kama sasa hivi umekuja na hiki kipindi, ni kwamba umeona lazima kuna sehemu panapwaya, si ndio?
Lakini Lisa, unafahamu wakati wa awamu ya 5 nilikuwa na kipindi TBC, nilizunguka nchi nzima, alafu baadaye nikawa na kipindi Channel 10 nikitatua kero za watu na kutoa elimu, na sasa nimeamua kufundisha uongozi.
Lakini hicho, lakini naona ulikuwa umebase sana kwenye maslahi ya chama unachokitoka, lakini sasa hivi you talk general, tunaelewa, tunaona this is Polepole ambaye tulikuwa tunamtamani, unanielewa, ambaye alikuwa ni Polepole.
Lakini Lisa, ukinitizama hapa unaona nimeshika kitu gani?
Lakini yaani sasa hivi sijui ni Roho Mtakatifu yani anakusumbua sasa, umeanza kuna vitu labda ulikuwa uoni, sasa hivi tunaona umeanza kuviona. Tunatamani ingekuwa way back Polepole angeendelea hivi, probably tungekuwa mbali sana.
Yes,
Yes, ndio.
Lisa, ukinitizama kama unaweza kuniangalia sasa, kama simu yako na simu nyingine pembeni, nimeshika kitu gani?
Sasa hivi nimezima hii simu nyingine bala ili kuepusha na nili.
Nimekuelewa sana. Basi bado hamasa moja ya kutoa shule hii ni wanachama wangu wa Chama cha Mapinduzi na misingi ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndio ni sehemu ya msingi ya kwa nini nimeamua tuzungumze kuhusu uongozi. Lakini nimepokea maoni yako, ni kuombe fuatilia vizuri,
Ndio.
halafu hoji kwenye swali, uliza kwenye maoni utoe, usiwaachie tu watu wengine.
Ndio. Haya.
Sasa hivi tuna rais mama, na ni hamasa kwa vijana wa kike na watoto wa kike na wanawake kutoa uongozi kwenye nchi yetu.
Ndio. Ndio.
Wakina mama wote, na mimi ni sehemu ya watetezi wao, tusirudi nyuma.
Nadhani unajua hivyo.
Ni kweli kabisa.
Sasa nilikuwa naulizia hapo Dar es Salaam kwenye ile mitaa mitaa Masaki, sijui Goba huko nini na nini, afu zile barabara za mitaa zile huwa hazionyeshi impression nzuri kabisa wakati watu wanakuja huko kwenye likizo.
Ndio.
Sasa swali langu lipo kwa sababu kuna serikali za mitaa, kwa nini huwa washughulikii zile barabara za mitaa zile ambazo zinaitwa avenue? Kwa nini avenue huwa hazishughulikiwi? Kwa sababu nakutana kama vile mbu. Mbu ni kitu ambacho yani ni vitu ambavyo yani hatungekuwa na mbu hapo Dar es Salaam, ingekuwa barabara za mitaa ziko freshi, hakuna vitu viporipori, vumbi hamna. Kwa nini hizo barabara ila hazishughulikiwi? Ndio swali langu. Inakuwa ni uzembe wa viongozi wetu au ndio hivyo, kuna mambo mengine ya muhimu?
Mayembe, mara ya mwisho umekuja Dar es Salaam lini?
Nilikuwa Dar es Salaam hapa, ilikuwa mwezi wa 7 Julai.
Aha, kwanza nakushukuru sana kwa shule ya uongozi, lakini moja la chapchap tu ili nikupatie na wewe ukiwa bado live kwenye kipindi.
Na
Kazi kubwa sana inafanyika sasa hivi na serikali yetu chini ya Mama Samia Suluhu Hassan ya kuboresha barabara za ndani au wanaita barabara za michepuko za jiji la Dar es Salaam.
na ndiyo na.